Tunawasalimu wote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Imani yetu ya kwamba tunaendelea vizuri na tunapenda kualika katika majifunzo ya lesoni wiki hii, na tunavyoendelea na somo letu ama mada ya robo hii inayosema kutafuta marafiki kwa ajili ya Mungu, furaha ya kushiriki katika utume wake. Tayari tumeshakwisha kufanya masomo 11 na wiki hii tuko katika somo la 12. Tumesaliwa na somo moja tu kuweza kuhitimisha robo hii. Lesoni yetu kwa robo hii imekuwa ni nzuri, yenye kutufaa sana katika mambo mengi. Aidha, kwa ufupi, somo la 11 lilizungumza kuhusu kueleza habari za Yesu, na somo hili ambalo tunaenda kujifunza siku ya leo ni somo la 12 linalosema ujumbe unaofaa kusambazwa. Je, ni ujumbe gani na unasambazwa na akina nani na kwa nini ufae kusambazwa? Tutajifunza zaidi katika somo la juma hili. Na kabla hatujaendelea zaidi, nipende kukualika mpendwa tuweze kupata kuomba. Mungu wetu wa mbinguni, tunakualika masaa haya tunapoenda kutafakari somo hili, mimi pamoja na marafiki ambao wanatufuatilia kwa njia ya mitandao popote pale walipo. Mungu wetu wa mbinguni, endelea kutukusanya pamoja tukakuelewe wewe, tuelewe ujumbe huu muhimu unaopaswa kusambazwa na tukaweze kushika na kushika nafasi zetu katika kusambaza ujumbe huu. Tunaomba ni katika jina lake Yesu Kristo, amina. Nipende kumwalika mwalimu mwenza ambaye tutakuwa naye katika majifunzo ya lesoni haya, naye si mwingine ni Mwalimu Nicodemus Yohana ambaye atakuwa nasi katika somo hili. Kaa nasi ubarikiwe katika somo hili.
Asante Mwalimu Alois Marco. Katika somo hili la 12, kichwa cha somo kinachosema ujumbe unaofaa kusambazwa. Pengine umekuwa ukijiuliza sana ni ujumbe wa namna gani ambao unafaa sana kusambazwa. Ungana nasi kuanzia sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki. Fungu la kukariri ambalo ndio fungu kuu la hili somo la 12 natoka katika Ufunuo sura ya 14 fungu la 6 na lile la 7. Nalo linasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji. Ukiangalia katika fungu letu la kukariri, utaweza kuona kwamba kuna malaika ambaye anaruka katikati ya mbingu, lakini huyo malaika ana injili ya milele. Hii injili ya milele ni ipi na inaenda kwa kina nani? Lakini hapo anaendelea anasema, awahubiri hao wakao juu ya nchi, juu ya nchi akimaanisha wanadamu, na kila taifa na kila kabila na lugha na jamaa. Ina maana ni ujumbe ambao unaenda kwa kila nchi, yani katika pande zote za dunia, unamhusu kila mtu. Na anasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Basi pasipo kupoteza muda, tuanze kwa kuangalia utangulizi ambao ndio unaweza ukatupa picha kamili ya ujumbe huu unaofaa kusambazwa. Na tumeweza kuona kwamba Kristo ndiye aliyekuwa mpatanishi wetu kwa ajili ya wote mara baada ya mwanadamu kuweza kuanguka dhambini. Kifo chake kilikuwa ni kwa ajili ya kutukomboa sisi wanadamu tulioanguka dhambini na kuturudisha tena kwa Mungu. Lakini hivyo basi kinachofuata ni nini? Huyu malaika analeta ujumbe, ujumbe ambao umetoka kwa Kristo. Ikumbuke kwamba kitabu cha Ufunuo kimeandikwa Ufunuo wa Yohana, lakini kiukweli ni ufunuo wa Yesu Kristo. Ukisoma sura ile ya kwanza na mstari wa kwanza wa kitabu cha Ufunuo, Ni kitabu ambacho kinamfunua Kristo mwenyewe na kinahusiana na matendo ya Kristo mwenyewe. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kimembeba Kristo na kinamfunua Kristo kama mkombozi na mwokozi wa maisha yetu. Na huu ujumbe ambao unatarajiwa kusambazwa ni ujumbe ambao unatakiwa kumfikia kila mtu, kumfikia kila kiumbe aliyeko katika dunia hii. Na tunaona kwamba Biblia inaeleza matukio mawili ya kuja kwa Yesu. Kwa kawaida Yesu kwa mara ya kwanza alikuja kutukomboa kwa mara ya kwanza, lakini atarudi tena kwa mara ya pili kuwachukua na kuwapeleka nyumbani wale aliowanunua kwa gharama kubwa, yani kwa gharama ya kifo chake. Kwa hiyo kitabu cha Ufunuo kiliandikwa mahususi ili kuwaandaa watu wanaoishi katika ulimwengu huu kwa ajili ya marejeo ya Kristo. Ni ujumbe ambao unatufaa kwa ajili yetu sisi tunaoishi katika ulimwengu huu wa leo, tunaoishi sasa katika ulimwengu huu. Hebu basi tunapoenda kuangalia hiki kitabu, huu mwongozo wa kujifunza Biblia katika hili somo linalosema ujumbe unaofaa kusambazwa, hebu nipende kukukaribisha sana uweze kuungana nasi tunapoanza kuangalia siku baada ya siku. Kipengele cha kwanza ambacho ni cha Jumapili kinasema ujumbe wa ukweli wa leo wa Petro. Kinachofuata kinasema mkazo wa kitabu cha Ufunuo Jumatatu, na Jumanne ujumbe wa Ufunuo wa siku za mwisho. Jumatano ikiwa inasema kuelewa ujumbe wa Mungu kikamilifu zaidi, na Alhamisi wito wa mwisho wa Mungu. Katika siku ya Jumapili, ujumbe wa kweli wa ukweli wa leo wa Petro. Petro aliweza kuandika maandiko ambayo ndiyo yamebeba somo hili la Jumapili, yani yamebeba siku hii ya Jumapili, ambapo ukisoma katika Petro wa pili sura ya kwanza na ile fungu la 12, nayo nasema, kwa hiyo nitakuwa tayari kuwakumbusha siku zote hayo siku zote, ijapokuwa mnayajua na kuthibitishwa katika kweli mlionayo. Aha, kumbe Petro anasema yupo tayari kumkumbusha kila mtu siku zote, ijapokuwa mnayajua, ijapokuwa watu wanayajua, lakini ye yupo tayari kumkumbusha siku zote, hata kama tunajua na yanathibitishwa katika kweli tulionayo. Kwa nini anaamua kufanya hivi? Kwa nini Petro anaamua kusema kwamba yupo tayari kutukumbusha siku zote? Ni kwa sababu ana ujumbe unaofaa kusambazwa kwa siku hizi tunazoishi. Na katika kipengele kingine, ukianzia katika mstari wa 16 na kuendelea, tunaona kwamba anaelezea kwamba hili neno ndiyo neno ambalo linatupa nguvu, neno ambalo ni la unabii, neno ambalo lililo imara, neno ambalo tukiliangalia ni kama taa ing'aayo mahali penye giza. Ina maana tukijua kwamba hili neno ni lile la unabii ambalo kwa kawaida hakuna unabii wowote ambao umekuja kwa mapenzi ya mwanadamu, bali watu na manabii wote walinena yale yaliyotoka kwa Mungu. Kwa hiyo katika hii siku ya Jumapili tunaona kwamba kipindi cha mwanzo Mungu amekuwa akituma wajumbe mbalimbali tangu mwanzo kwa ajili ya tukio fulani. Anatahadharisha kabla ya tukio halijatokea, anaweka tahadhari. Tunaona kipindi cha gharika alimweza kumwambia Nuhu aandae safina, lakini tunaona kwa Yusufu kule Misri aliweza kumtumia ujumbe kwa ajili ya miaka iliyofuata ambayo ilikuwa ni ya njaa. Kwa hiyo vile vile aliweza kuwatumia manabii mbalimbali katika kipindi kile Yerusalemu au Israeli kipindi hicho, kuwaonya kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya kuja kuchukuliwa kwenda utumwani. Mungu aliweza kuambia. Kwa hiyo Mungu hawezi akafanya kitu pasipo kuwashirikisha watu wake. Sasa ujumbe huu wa kweli wa leo wa Petro ndio upi? Ujumbe huu wa wokovu unapatikana kwa njia ya Yesu ni kwamba hauwezi ukapoteza maana wala hauwezi ukachuja. Ni ujumbe wa leo wa kila kizazi. Ujumbe wa wokovu kwamba sisi tulikuwa ni watu ambao tumepotea mbele za Mungu. Yesu Kristo akaja kafa kwa ajili yetu. Alipokufa kwa ajili yetu akatununua tena akatupatanisha pamoja na Mungu. Kwa hiyo ujumbe wa kweli wa leo wa Petro ndio huu ambao unatufanya sisi tuweze kuokolewa na kurudi tena mbele za Mungu. Kwa hiyo ujumbe ambao unazungumzwa katika siku hii ya Jumapili ni ujumbe huu wa wokovu ambao unapatikana kwa njia ya Yesu. Ujumbe ambao Yesu alikuja akafa kwa ajili yetu, akatununua, akatufanya tena tufae kuitwa wana wa Mungu. Ndio ujumbe wa leo wa kila kizazi. Ndio ujumbe ambao unafaa kabisa kwa maisha ya kila mtu leo, kwa sababu hakuna mwanadamu leo ambaye yupo kwa ajili ya kuishi maisha yake milele. Ipo siku atakufa, lakini akifa tumaini lake liko wapi? Nina maana lazima awe na tumaini ambalo kwamba siku moja ataweza kuokolewa tena, ataweza kuenda kuishi na Mungu. Ndiyo tumaini ambalo anatakiwa kuwa nalo mwanadamu. Kwa hiyo ujumbe huu unaozungumziwa, unaofaa kwa ajili ya leo ni wokovu ambao unapatikana kwa njia ya Yesu Kristo pekee. Katika sehemu nyingine tena, katika tunapoendelea katika siku ya Jumapili, tunaona kwamba kitabu cha Ufunuo ndiyo kitabu pekee ambacho, mojawapo ya kitabu ambacho kinafunua uongo na mapokeo ya wanadamu ambao kuna udini uliojaa ubinafsi. Katika kitabu cha Ufunuo hicho hicho ambacho kina ujumbe wa leo pia, kuanzia mwanzo mpaka mwisho, Ufunuo humzilisha Yesu na kazi aliyoifanya kwa niaba ya wanadamu. Lakini kitabu cha Ufunuo kinamfunua Yesu na kuwasilisha ujumbe wake wa kuandaa watu kwa ajili ya kurudi kwake kuliko karibu sana. Kwa ni kitabu ambacho ni kina mambo mazito, lakini ni kitabu ambacho kinatia moyo kwa sababu kinaonyesha kwamba kuna siku haya majuto, kuna siku uongo wa shetani utafichuliwa, kuna siku haya mateso tunayopata yataisha, na kuna siku ambapo Yesu atakuja na jeshi la malaika atakuja kuwachukua wale ambao waliteseka kwa ajili yake, walijinyima kwa ajili yake, na ndipo pale mateso kwa ajili ya watakatifu ambao walikuwa wanamsubiri Kristo yatakapoweza kukoma. Kwa ujumbe wa kweli wa leo wa Petro ni ujumbe ambao unatutaka sisi tumuinue Yesu Kristo kama Mwokozi wa maisha yetu. Ni ujumbe ambao unatuelekeza sisi kwamba wapi tumaini letu lilipo na wapi ambapo tunaweza tukapata faraja licha ya kwamba tunaishi katika dunia iliyojaa dhambi. Basi ni katika hiki kitabu cha Ufunuo, ni katika hiki kitabu cha Petro ambapo tunapata ujumbe ambao unaweza ukatutia moyo, unaweza ukatutia nguvu, hatimaye kwamba siku moja tutaweza kuokolewa na tutaenda mbinguni. Ni jukumu lako, ni jukumu langu kwamba tumwambie kila mmoja kwamba ujumbe huu unamfaa. Haijalishi anajua au hajui, ni lazima apate kukumbushwa kama Petro alivyoweza kusema kwamba nipo tayari kuwakumbusha. Yawezekana mnajua au hamjui, lakini tupate kukumbushana kwamba siku moja haya mateso yatakwisha na kwamba Yesu Kristo, japo tunateseka, alitufia na akatuondolea haya mateso. Kwa hiyo siku moja, japo tunaishi katika ulimwengu wa shida, siku moja tutaondoka katika ulimwengu wa shida, tutaenda kuishi kwenye makao ya amani. Katika siku ya Jumatatu, mkazo wa kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo kina mkazo gani? Kwa nini azungumze mkazo wa kitabu cha Ufunuo? Lakini tunaweza kuona kwamba katika vitabu vinne vya Injili ambavyo ni Mathayo, Marko, Luka na Yohana, vimeweza kumwelezea Yesu katika ujio wake wa kwanza. Lakini kwa kiwango kidogo sana vimeweza kuzungumzia juu ya kurudi kwake kwa mara ya pili. Lakini vile vile vimeweza kuzungumzia maisha tangu kuzaliwa kwake, maisha, kifo na ufufuo wake. Lakini ujio wake wa mara ya pili vimezungumzia kwa kiwango, sio kwa kiwango kikubwa sana kama kinavyozungumzia katika kama kitabu cha Ufunuo kinavyoweza kuzungumzia.
Sasa tunaweza kuangalia sasa kwa kitabu cha Ufunuo kina mkazo gani? Kina mkazo gani juu ya kurudi kwa Yesu mara ya pili? Hebu ukiangalia katika Ufunuo sura ya kwanza na ule mstari wa 7, neno la Mungu linasema, tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Kwa hiyo utaweza kuona tu kwamba kwa msisitizo wa haraka kwamba kitabu hiki cha Ufunuo kinaelezea kwa kiwango kizuri zaidi marejeo ya Yesu Kristo. Kinaelezea vizuri zaidi marejeo ya Yesu Kristo. Kitabu cha Ufunuo pia kinatilia mikazo kilele cha pambano kuu la zama zote na karne zote. Utaweza kuona kwamba kwa nini nasema hivi? Kwa sababu utaweza kuona kwamba ukiangalia katika Ufunuo sura ya 11, 15, ukiangalia Ufunuo 14 kuanzia mstari wa 14 mpaka 20, na kuna mambo mengi ambayo yameweza kuzungumzwa hapa. Lakini katika sura zinazo, yani katika sura za mwisho zinazofuata utaona kwamba Yesu anasema anakuja upesi, anakuja kuwachukua walio wake, na inaonekana kwamba mateso yatakoma katika kipindi hicho atakapokuwa anakuja. Lakini hebu tujaribu kuangalia sasa kwa undani zaidi kwa nini anazungumza, anasema kwamba mkazo wa kitabu cha Ufunuo. Tuweza kuona kwamba kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kinamwelezea Yesu kwa ujio wake wa mara ya pili kwa kiwango kikubwa sana, tofauti na vitabu vya Injili. Lakini pia tunaona kwamba Yesu anaonekana kana kwamba anaonekana anawapambania watu wake katika hicho hicho kitabu cha Ufunuo. Lakini kitabu cha Ufunuo hicho hicho ndipo pale watakatifu, kuna mateso ya watakatifu yanaonekana pale katika hicho hicho kitabu cha Ufunuo kwamba kuna siku ambapo Yesu anarudi katika hicho hicho kitabu cha Ufunuo, lakini kuna wakati ambapo mateso yanakoma hicho hicho kitabu cha Ufunuo, na kuna hapo wakati Yesu sasa anawachukua walio watakatifu wake na kwenda kuishi nao katika makao ya amani. Kwamba ina maana hili pambano lote ambalo lilikuwepo tangu mwanzo linakoma katika hiki kitabu cha Ufunuo. Kwa kitabu cha Ufunuo kinatoa wito wa mwisho wa Yesu kwa wanadamu wote, ni kukubali upendo wake, kupokea neema yake na kufata ukweli wake na kujiandaa kwa ajili ya kurudi kwake ambako kumekaribia sana. Nipende kusoma katika mojawapo ya fungu ambalo limetiliwa mkazo, ambapo tukianzia mstari sura ya 14 pale, kuanzia mstari wa 14 pale inasema, kisha nikaona natazama wingu jeupe, na juu ya wingu hilo ameketi mmoja mfano wa wanadamu, mwenye taji ya dhahabu juu ya kichwa chake, na katika mkono wake mundu mkali. Kwa utaweza kuona kwamba katika hiki kitabu cha Ufunuo kwamba anapoona wingu jeupe, baadaye inaonekana kuna mundu pale, umeweza kuonekana kutajwa pale. Ni nini? Kwa nini anataja mundu? Kwamba katika muktadha ambao umeuzungumza ni kwamba mundu kama unavyojua ni kifaa ambacho kinatumia kuvuna, kukata. Wale waliolima ngano, wanaolima mpunga wanajua kutumia huu mundu kwa ajili ya kukata, kuvuna mazao. Sasa kipindi hicho kitabu cha Ufunuo kimetumia huu muktadha kwamba ni ulifika wakati wa mavuno ambapo malaika akashuka kaja kavuna, mara anaonekana mtu mwingine anakuja anapewa maagizo ya kuja kuvuna. Kwa hiyo ni msisitizo ambao unaweka tayari kwamba unaonyesha kwamba kuna kitu tayari ambacho kimekomaa. Maana huwezi ukaenda kuvuna kitu ambacho hakijaweza kukomaa. Ina maana kitu kinachoenda kuvunwa ni kwamba ni katika wakati wa mwisho, kwamba umelima, ukapanda, ukapalilia, sasa mavuno yamekomaa, sasa umefika ni wakati ambapo ni wakwenda kuvuna kile kitu ambacho ulikuwa umefanya nini, ulikuwa umepanda. Kwa katika kitabu cha Ufunuo, kwa nini azungumzie ni wakati wa mavuno, kwamba wakati wa mavuno umefika? Ni kwamba unaeleza ujumbe wa wakati wa mwisho. Ndio maana tunasema ni kilele cha pambano kuu la zama zote, kwamba kila kitu sasa kimeshakamilika. Maana ukishaenda kuvuna, na maana hauna hata haja ya kurudi tena shambani, labda unarudi kuandaa shamba. Kwa hiyo sasa anapotumia huo muktadha wa mavuno, ina maana anamaanisha kwamba ni mwisho wa kila kitu. Kila ambacho alikuwa anakihangaikia kwa muda wote, ametumia gharama, ametumia mbegu, amemlipa mkulima, amelipa wafanyakazi, ametumia kila gharama. Sasa imefikia wakati sasa naye apate angalau sasa kila ambacho alikuwa amekihangaikia. Sasa mkazo wa kitabu cha Ufunuo ni kwamba unasisitiza juu ya kurudi kwa Kristo kwa mara ya pili, na unasisitiza juu ya kurudi kwa Kristo mara ya pili. Kwa hiyo tunaona kwamba maneno ambayo anaweza anamalizia katika Ufunuo, ukiangalia Ufunuo sura ya 22 na ule mstari wa 17, anasema, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na yatoe maji ya uzima bure. Kwa unasisitiza kwamba ukipata ujumbe mwambie na mwenzako kwamba mkombozi Yesu Kristo aliyetufia anakuja, ujio wake upo karibu. Na anasema anatutuma twende kwa ajili ya utume wake, kutangaza ujumbe wake wa kuandaa ulimwengu kwa ajili ya kurudi kwake ambako kumekaribia. Hakuna jambo lenye sababu kubwa zaidi kuliko kushirikiana na Yesu katika utume wake kwa ulimwengu. Kwa hiyo ni jukumu langu mimi na wewe msikilizaji kwamba tuweze kuwaambia wenzetu kwamba Yesu anakuja upesi, na ndicho mkazo wa kitabu cha Ufunuo, kinaonyesha kilele cha pambano kuu, na ndipo hapo mambo yote yatakapokoma na historia ya ulimwengu itakapofungwa, Yesu akiwa anakuja kuwachukua watu wake. Kwa hiyo tuwaambie na wenzetu kwamba Yesu anakuja, na siku atakapokuja basi atawachukua walio watakatifu wake. Katika somo linalofuata siku ya Jumanne, ujumbe wa ufunuo wa siku za mwisho. Na huu umejengwa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 14 kuanzia mstari wa 14 mpaka 20. Hapa tunaona kwa kawaida unapoangalia katika kitabu cha Ufunuo na mwandishi alivyozungumza, anasema kitovu cha Ufunuo kipo katika sura ya 14. Sasa ujumbe wa ufunuo wa siku za mwisho ni upi? Ambapo ndio unaopatikana katika Ufunuo kuanzia sura ya 14 mpaka 20. Kwa hiyo sasa Ufunuo sura ya 14, 14 mpaka 20 ni mfano wa mvuno ambao umeweza kutumiwa hapa. Lakini sasa kwa upande mwingine tunapokuja kuangalia hapa katika kipengele hiki cha siku ya Jumanne, tunaangalia katika sehemu mbili, katika muktadha wa sehemu mbili. Kwanza tukumbuke kwamba kitabu cha Ufunuo kitovu chake kipo katika sura ya 14. Ukiweza kuangalia kuanzia sura ya 14, kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea mpaka mwisho. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba katika sura ya 14 mstari wa 14 wanazungumzia ni mavuno. Lakini katika upande mwingine sura hiyo ya 14 kuanzia mstari wa 6 na wa 7, ambapo ndipo lilipo fungu letu kuu au fungu la kukariri, ambapo anasema kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye injili ya milele, awahubiri hawa wakao juu ya nchi na kila taifa na lugha na jamaa, akisema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Sasa ni ujumbe gani huu anapozungumza kwamba tumche Mungu na kumtukuza? Kwa sababu kiini hiki, yani ujumbe wa ufunuo wa siku za mwisho, ndio umejengwa katika hii sehemu ya sura ya 14 na mstari wa 6 na ule wa 7. Sasa Tunaenda kuangalia kwa nini anasema tumche Mungu na kumtukuza. Ni kipi ambacho kinasema, kwa nini anasema tumche Mungu na kumtukuza? Kwa maana saa ya hukumu yake imefanya nini? Imekuja. Lakini ukiangalia kwa haraka haraka katika Biblia ya Kiingereza nasema fear the Lord, ikiwa inamaanisha kwamba muogope Mungu kwa lugha ya haraka haraka, lakini haiko hivyo. Neno la Kigiriki, neno la Kigiriki ambalo ndio lililotumika kueleza maana ya neno kumcha Mungu ni neno phobeo, likiwa linamaanisha sio kumwogopa, bali kwa maana ya kumcha ni kutambua ukuu wake na kumheshimu. Ndiyo maana ya kumcha Mungu, ni kutambua ukuu wake na kumheshimu. Lakini hapo hapo linawasilisha wazo la utii kamili kwa Mungu na kujisalimisha kikamilifu kwa mapenzi yake. Ndio maana nasema mcheni Mungu na kumtukuza, ni kujikabidhi kikamilifu mbele za Mungu. Anaposema kumtukuza, kumtukuza kuna maanisha nini? Kumtukuza kunahusu matendo yetu. Ukiangalia katika Wakorinto wa kwanza sura ya 10 na ule mstari wa 31 nasema kwamba kila mfanyalo fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu, mnywapo au mlapo. Kwa inaposema kwamba kumtukuza Mungu inamaanisha kwamba ni kuweza kumtukuza, yani kufanya kile ambacho Mungu anataka, yani tufanye kwa utaratibu wa Mungu anaotaka. Ndio maana ya kumtukuza Mungu, yani kila tunachofanya Mungu aweze kutukuzwa kwa hatua ambayo tunakuwa tunapitia. Kwa hiyo tunaona kwamba wakati Mungu anapokuwa kitovu cha maisha yetu, shauku yetu moja itakuwa kumtukuza yeye katika kila kipengele cha maisha yetu. Iwe jambo hilo linahusiana na ulaji, mavazi, burudani au muziki wetu. Tunamtukuza Mungu tunapodhihirisha tabia yake ya upendo kwa ulimwengu kwa njia ya maisha yaliyojiweka wakifu kutenda mapenzi mema. Kwa hiyo hapa katika hii sehemu sasa ya ujumbe wa ufunuo wa siku za mwisho unatutaka sisi tuweze kumsujudia Mungu kwa sababu saa ya hukumu yake imekuja. Lakini anaposema kwamba msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi, ina maana unaturudisha kwenda kumsujudia yule ambaye ni muumba wa mbingu na nchi na sio kiumbe. Ni ujumbe ambao unaturudisha, unakutukumbusha kwamba sisi tuliumbwa na Mungu na kwa siku sita Mungu aliweza kuumba mbingu na nchi. Kwa hiyo ni ujumbe ambao unaweza unatukumbusha kwamba tumsujudie yeye aliyeziumba mbingu na nchi na wala sio kiumbe kingine chochote. Lakini katika hiyo sehemu pia tunaona kwamba ujumbe huu unawakilisha injili ya neema ambayo Mungu anaitoa na Mungu ambaye anatoa msamaha kwa wote. Lakini ni ujumbe ambao unaweka msingi wa kujithamini katika ulimwengu, kujithamini katika ukweli kuwa Kristo alituumba na alitukomboa. Lakini kwa nini ni malaika ambaye anasambaza ana ujumbe kwa kila taifa, kwa kila lugha na kwa kila kabila na jamaa? Ina maana Mungu hana upendeleo. Alipokuwa anaumba ulimwengu, ina maana aliumba sio kwa ajili ya Wayahudi tu, au huo wokovu sio kwa ajili ya Wayahudi, sio kwa ajili ya Wazungu, sio kwa ajili ya Waafrika peke yake, sio kwa ajili ya taifa moja peke yake. Ina maana aliumba, wokovu ulikuja kwa ajili ya watu wote wanaoishi katika ulimwengu huu. Ina maana Mungu alipokuwa anamtuma mwanae Kristo, ndio maana anasema kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Ina maana ni ujumbe ambao unamfaa kila mtu anayeishi katika ulimwengu huu. Kwa hiyo huu ujumbe unaondoa upendeleo kwamba Mungu ni kwa ajili ya Waafrika tu au Mungu ni yupo kwa ajili ya wazungu kwa sababu sisi ni weusi. Hapana, huu ujumbe ni ujumbe kwa ajili ya kila taifa, kila lugha na jamaa. Yaani mtu yeyote yule unamfaa huu ujumbe. Ni ujumbe ambao unaonyesha kwamba Mungu hana upendeleo na Anasema kabisa kwamba ni habari njema kweli kweli, kwa sababu unafunua kuwa uovu hautadumu milele. Kwa nini? Kwa sababu Kristo siku moja atakuja kwa ajili ya kuwakomboa watu wake. Katika siku ya Jumatano nasema kuelewa ujumbe wa Mungu kikamilifu zaidi. Huu ujumbe ambao umeweza kuzungumzwa hapa tangu mwanzo ndio huo huo ujumbe ambao unafaa kusambazwa. Huu ujumbe ambao tunataka sasa tuelewe huu ujumbe kwa ukamilifu zaidi na zaidi. Sasa hapa tunaenda kuangalia katika mfumo fulani. Tuweze kuangalia kwanza katika kitabu cha Mhubiri, 12 na lile fungu la 13 ambalo linatuelekeza kwamba kila neno la siri au la wazi yote yataletwa hukumuni. Anasema hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Kwa hiyo hapo mhubiri anasisitiza kabisa kwamba tuweze kila jambo ambalo tunalifanya leo siku moja litaletwa hukumuni. Na hapo anaposema kwamba kila neno litaletwa hukumuni, ndicho kinachotia sasa kwamba tunapoishi hapa kumbe hatutadumu milele, kwamba maisha yetu yote haya tunayofanya kumbe yanaandikwa. Kwa hiyo siku moja kumbe haya mambo tunayofanya yatawekwa wazi. Katika kipindi hiki ambacho tunachoishi, Mungu anatukumbusha kwamba saa ya hukumu yake imekuja. Lakini kuna uhusiano kati ya mtazamo wa kumcha Mungu, kumtii na hukumu, kitu ambacho tunaona kwamba ni vina uhusiano wa karibu sana. Lakini mwandishi anasema utii ni tunda la uhusiano unaookoa na Yesu. Haki ya Kristo pekee ndiyo iliyo na sifa ya kushinda katika hukumu, na katika haki yake tupo salama zaidi. Kwa njia ya haki yake tunaishi tukilitukuza jina lake katika mambo yote tunayoyafanya. Kama tulivyoweza kuona kwamba kumtukuza Mungu kunahusiana na matendo yetu, lakini swala la kumcha ni namna ya jinsi na jinsi tunavyofikiri. Kwa hiyo katika hii sehemu tunahitaji kuelewa kwa kina zaidi huu ujumbe ambao umeweza kuzungumzwa hapa. Lakini ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 14:7 na inasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi. Akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Ni wito ambao unatoa taswira au unatoa agizo la kumsujudia muumbaji. Lakini vile vile katika Ufunuo sura ya 4:11 utaweza kuona kwamba anachokisema ni kwamba umestahili wewe Bwana, Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako navyo vikaumbwa. Kwa hiyo hapo ni mafungu ambayo yanamzungumzia muumbaji. Ukiangalia Mwanzo 2 kuanzia fungu la kwanza mpaka la tatu, Kutoka 20 mpaka Kutoka 28 mpaka 11 ni mafungu ambayo kwa mfano Kutoka 28 mpaka 11, kumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya kazi utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako, utende mambo yako yote. Lakini kwa upande mwingine sasa tunajikuta kwamba hapa kinachozungumzia sasa ni ibada. Ufunuo inatusihi tuje tumwabudu muumbaji ambaye ndiye aliyeiumba aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini kwa upande mwingine tunaona kwamba kuna shambulio, kuna sehemu ambayo inaonekana kuna ibada bandia. Na tunaona kabisa kwamba shetani anaishambulia Sabato kwa sababu anajua kuwa ni kiini cha ibada. Hakuna sehemu nyingine katika amri zote utakazoweza kuangalia ni amri ipi ambayo inakukumbusha uumbaji. Ni Sabato peke yake. Ukiangalia amri zile 10 zinazopatikana katika kitabu cha Kutoka kuanzia ule mstari wa 20, ni katika amri ya 4 pekee ambayo inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sita fanya, kwa maana kwa siku sita Mungu alifanya mbingu na nchi, na siku ya Sabato akastarehe akaitakasa. Kwa hiyo ni katika kitabu hiki peke yake, ni katika amri hii peke yake ndipo ambapo tunaweza kupata kwamba tunaweza tukaona Mungu mwenyewe ndio aliweza kupumzika katika kazi yake. Lakini licha ya kwamba Mungu aliweza kupumzika katika kazi yake, alistarehe, akaibariki, akaitakasa. Na hakuna siku nyingine ambayo imepokea hizi sifa tatu. Mungu kwamba alibariki hiyo siku, aliitakasa na kwamba alistarehe. Hakuna siku nyingine katika zile siku sita zote ambazo zimeweza kupita. Kwa hiyo Mungu anatusisitiza kwamba, na katika huu ujumbe wa malaika huyu wa kwanza anatusisitiza kwamba tumsujudie yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini kwa upande mwingine tunaona shetani ndiyo sasa ameanza kuishambulia Sabato kwa sababu ndiyo anajua kwamba ni kiini cha ibada. Hii amri ndiyo inamuinua Kristo kama muumbaji na inawalika watu wote kila mahali kumsujudia yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Lakini vile vile ndiyo amri inayotoa ujumbe unaoeleweka katika zama hizi tunazoishi. Na ndiyo msisitizo wake kwamba tunaalikwa kumwabudu muumbaji, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Hakuna mwingine anayepaswa kuabudiwa, hakuna mwingine mwenye sifa za kuweza kuabudiwa, kwa sababu Mungu ni Mungu wetu, ni Mungu mwenye wivu, na ndiyo ambaye anasisitiza kabisa kwamba tuweze kumwabudu yeye na wala sio kiumbe kingine chochote. Kwa hiyo tunapokuwa tunajikita katika kuelewa ujumbe wa Mungu kikamilifu zaidi, ndipo hapo tunapotakiwa kuangalia kwamba Mungu wetu anatutaka tumwabudu yeye peke yake, kwa sababu yeye ndiye muumba wa mbingu na nchi, na hakuna kiumbe, hakuna mtu mwingine anayetakiwa kuabudiwa, na iwe miungu mingine haitakiwi kuabudiwa isipokuwa yeye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Katika siku ya Alhamisi kuna wito wa mwisho wa Mungu. Ni wito wa namna gani huu Mungu anautoa kwa watu wake? Bila shaka tunaupata katika Ufunuo sura ya 14 mstari wa 8. Ni ujumbe gani huu au ni wito gani? Tunaona kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ule ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Hapo ukisoma kwa haraka unaweza ukachanganyikiwa ukadhani kwamba Babeli ndiyo anayeambiwa, lakini huyu malaika anatangaza kwamba Babeli ndiyo ameanguka, mji ambao ndio ule mkubwa, kwa sababu huyo Babeli ndiyo aliyewanywesha mataifa mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Twende taratibu. Ufunuo 17 mstari wa 3. Nayo nasemaje? Mstari wa 3 hata wa 6. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha samani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu, nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Lakini hapa anayezungumziwa ni Babeli. Sasa neno Babeli ni nini maana yake? Kwa sababu mstari Ufunuo 14:8 anasema umeanguka Babeli, mji ule ulio mkuu, maana ameonyesha mataifa mvinyo wa ghadhabu ya usharati wake. Lakini mstari wa 17 mpaka mstari wa sura ya 17 3 mpaka 6 inamzungumzia huyu mwanamke ambaye ni mwanamke kahaba. Sasa Babeli inawakilisha nini? Babeli linawakilisha mfumo ambao ni mfumo wa kidini, lakini ni mfumo wa dini ya uongo ambao umejengwa juu ya kazi za wanadamu, umejengwa juu ya fikra za kibinadamu, na mafundisho yake yamebeba mapokeo ya wanadamu. Wanadamu kama mimi na wewe tunaweza tukatengeneza mfumo wetu wa ibada, tukatengeneza dini yetu ni ambao haufuati taratibu za Mungu. Sio kwamba huo mfumo umetoka kwa Mungu muumba mbingu na nchi. Hapana, tumeona katika sehemu iliyopita kwamba Mungu anataka tumwabudu yeye peke yake, na kwa sababu yeye ndiye muumba mbingu na nchi. Lakini katika hii tunapoona Babeli ni kwamba Babeli ni mfumo wa dini ambao umetengeneza mfumo wake wenyewe wa kuabudi wa ibada, lakini huu mfumo umejengwa katika fikra na mapokeo ya wanadamu. Lakini Mungu mwenyewe mfumo wake wa dini ni mfumo wake wa ibada, ni mfumo ambao aliweka yeye mwenyewe. Lakini ukiangalia katika kitabu hicho hicho cha Ufunuo, ukianzia mstari wa kwanza mpaka wa 8, kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa pale. Na Babeli ameanguka, Babeli ameanguka, Babeli ameanguka. Lakini katika mstari wa 4 fungu linasema, tokeni kwake enyi watu wangu, tokeni kwake enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake wala msipokee mapigo yake. Wito wa Mungu ni upi? Hapa ndipo ambapo tunaweza kupata sasa wito wa Mungu kwamba Mungu anatuita tutoke Babeli, tutoke kwenye mafundisho ambayo yamejengwa katika muktadha na fikra za wanadamu, bali turudi kwake tumwabudu yeye ambaye ndiye aliyeziumba mbingu na nchi. Sasa kitabu cha Ufunuo ni kitabu pekee ambacho kimefunua, kimeweka wazi Babeli ni nani, kimeweka wazi hatima ya Babeli itakuwaje. Tumeweza kuona kwamba kitabu cha Daniel kinazungumzia Babeli ambao kina Daniel waliweza kutekwa kule wakaenda kukaa utumwani kwa muda wote huo. Ilikuwa ni taifa ambalo liliweza kutawala dunia nzima kwa kipindi kile. Lakini Babeli inayozungumziwa katika kitabu cha Ufunuo ndiyo Babeli ya kiroho, ambao ni mfumo wa dini unaobeba mafundisho ya wanadamu ambayo yanapotosha ile kweli ya Mungu. Utauliza, yanapotoshaje? Yanapotosha katika mfumo wa ibada na yanataka kuchukua hadhi ya Mungu. Kuna kiumbe ambaye anataka naye aabudiwe pasipo kuangalia kwamba muumba wa mbingu na nchi ndio anayepaswa kuabudiwa. Lakini kuna mfumo mwingine ambao mwanadamu anaweza akasema ana uwezo wa kusamehe dhambi, lakini Mungu mwenyewe peke yake ndio anaweza kusamehe dhambi. Katika mfumo wa Babeli kuna mafundisho mengi ambayo ni ya uongo, lakini haya mafundisho ya Babeli yanataka kuchukua mamlaka ya Mungu kwa nguvu na iweze kujimilikisha yenyewe. Sasa Mungu anasema tokeni kwake watu wangu, wala msishiriki kabisa dhambi zake, wala msipokee mapigo yake, kwa maana dhambi zake zimefika hata mbinguni, na Mungu amekumbuka maovu yake. Lakini katika hii sehemu pia tunaweza kuona kwamba ukiangalia Ufunuo sura ya 14 14:7 kinachozungumzwa pale ni kwamba tumsujudie muumba wa mbingu na nchi. Lakini ukiangalia mstari wa 9 mpaka wa 11 unasema, na mwingine malaika watatu akawafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama. Kwa anatoa tahadhari kwa yeyote atakayemsujudu huyo mnyama. Kwa hapa hii sehemu kwamba katika Ufunuo 14 kuna watu wawili, kwamba kuna Mungu, kuna Mungu ambaye anataka tumwabudu yeye, lakini vile vile kuna kiumbe kingine ambacho kinataka kuabudiwa. Ndio maana nasema kwamba mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake, huyo mnyama na sanamu yake, na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo. Kwa mtu yeyote atakayepokea au kuingia katika mfumo huu wa hiyo ibada ya huyo mwanadamu, ya huyo mnyama, basi yeye naye atakuwa ni katika ile sehemu ya adhabu ambayo Mungu ataweza kwenda kuitoa. Ni nini ambacho kinazungumzwa? Ni kwamba ni sabato bandia ambayo imewekwa kwa ajili ya kuwapotosha wanadamu. Mungu alipumzika siku ya saba akaitakasa. Kwa hiyo siku zingine zote ameruhusu tufanye kazi. Sasa unapoacha kufanya kazi katika siku ambayo Mungu amesema ufanye kazi, na unafanya kazi katika siku ambayo Mungu amesema usifanye kazi, unafanya ibada katika siku ambayo Mungu alisema usifanye, na unatenda kazi katika siku ambayo Mungu amesema usifanye kazi bali umwabudu, ni kumkosea muumbaji na pia ni kufata mapokeo ya wanadamu, kwa sababu hakuna ushahidi wa maandiko wote unaweza kuitukuza siku nyingine tofauti na siku ya Sabato, siku ya Jumamosi, katika kumwabudu Mungu, isipokuwa ni katika mapokeo ya wanadamu wenyewe. Hakuna siku nyingine ambayo imehalalishwa kufanyika ibada isipokuwa siku ya Sabato pekee, siku ya Jumamosi pekee. Kwa hiyo wito wa mwisho wa Mungu unatusisitiza kwamba turudi tumwabudu yeye katika siku yake ambayo ametutaka tuweze kumwabudu, ambayo ni siku ya Jumamosi, na tusiweze kuabudu katika siku nyingine, lakini tumche yeye na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imefika. Kwa hiyo nipende kukusihi kwamba mpenzi msikilizaji, mpenzi mtazamaji wa hiki kipindi, kwamba Mungu anatutaka sisi na anatupenda sana. Hivyo ndio maana nasema tokeni kwake enyi watu wangu. Mtu yeyote hajalishi anajua au hajui, tunapaswa kukumbushana huu ujumbe. Na huu ndio ujumbe ambao unapaswa kusambazwa kwa kila mtu. Ni ujumbe ambao unapatikana katika Ufunuo sura ya 14 nzima. Ndio ujumbe ambao unatufaa kwa kila mtu katika maisha yake ya kila siku. Tuweze kumwambia kila mtu kwamba saa ya hukumu imekuja, tumsujudie yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchem za maji. Kwa hiyo Sabato inawakilisha pumziko, uhakikisho na usalama tulionao katika Kristo muumbaji wetu, mkombozi na mfalme anayekuja. Siku bandia inawakilisha siku mbadala ya kibinadamu na ya uongo inayotokana na fikra za binadamu na maagizo ya wanadamu. Kiukweli, pumziko la kweli la Sabato ni pumziko la neema katika mikono yenye upendo ya yule aliyetuumba, yule aliyetukomboa na yule anayekuja tena kwa ajili yetu. Ni kiungo cha milele kati ya ukamilifu wa Edeni katika wakati uliopita na utukufu wa mbingu mpya na nchi mpya katika wakati ujao. Kwa hiyo ujumbe wa malaika watatu huwasilisha Injili katika muktadha wa wakati wa mwisho unaokidhi mahitaji ya moyo wa kizazi hiki kipya kilicho na shauku ya kukubalika, utambulisho, jumuiya, kusudi, usawa, haki na huruma na thamani. Kwa hiyo ukweli wote wa leo ni wa leo kwa sababu unaleta tofauti katika maisha yetu kwa wakati huu. Ina maana kwamba Wakristo wa Agano Jipya walioamini unabii wa Agano la Kale walishuhudiwa kuwa Kristo ni Masihi na walibadilika kabisa. Kwa nini ushindwe kubadilika? Kwa sababu gani? Ni kwamba leo hii tunapata ujumbe ambao unatufaa kwetu sisi leo. Kwa hiyo Mungu anatuita Mungu anatuita tumsujudie yeye muumba wa mbingu na nchi. Lakini sio hivyo tu. Ufunuo unamalizia kwa kusema, Ufunuo sura ya 22, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na atwae maji ya uzima bure. Kwa nini ubaki na ujumbe huu peke yako? Ni vizuri unapopata huu ujumbe umwambie na mwenzako kwamba kuna Yesu anaokoa. Yesu anataka tumwabudu yeye kama muumbaji. Lakini tufunue pia kwamba kuna kiumbe mwingine ambaye anataka kuabudiwa. Kuna siku ya ibada pia ambayo ni bandia. Vyote hivi tuweze kuvisema. Vyote vinapatikana ni katika Ufunuo sura ya 14. Saa ya hukumu imekuja, na sisi wote jamii ya wanadamu tunaitwa kwa ajili ya kumkaribia Mungu, kujikabidhi kikamilifu, tumtukuze yeye, maisha yetu ni mienendo yetu yote ikapate kumpendeza Mungu. Kwa hiyo tutakapokuwa tayari kwa ajili ya hayo yote, ndipo Mungu ataweza kutubariki, ataweza kutufanya tufae kwa ajili ya wokovu, na katika siku yake ya mwisho tutakuwa tayari, tutakuwa safi kabisa kwa ajili ya kumpokea yeye kwa furaha mbinguni. Basi hapo ndipo tumeweza kufikia mwisho wa hili somo letu. Mungu apate kuwabariki. Karibu katika somo letu la mwisho ambalo litakuwa linasema hatua ya imani. Basi baada ya hapo tuweze kuomba. Uhimidiwe Mungu Baba uketie mahali pa juu mbinguni. Umekuwa pamoja nasi tangu tulipoanza kujifunza mwongozo huu wa kujifunza Biblia. Mbariki msikilizaji kapate kumfundisha zaidi, Roho Mtakatifu akapate kuyatia nguvu haya maneno, na kila mtu atakapokuwa anajifunza lesoni yake, basi Roho Mtakatifu akapate kumfundisha zaidi na zaidi, hatimaye akapate kuelewa ujumbe zaidi ambao uliweza kukusudia tuweze kupata katika somo hili. Neema yako iwe pamoja nasi tangu sasa hata mwisho, ni katika jina la Yesu, amina.